Mtazamaji wa EATV, karibu katika Kurasa upate dakika chache za kukuletea machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tuanze kukupekulia Kurasa kwa hili. Wananchi wanaotumia barabara ya Kagwila Karema katika mkoa wa Katavi wameiomba serikali kutengeneza barabara hiyo ili ipitike kwa muda wote, kwa kuwa barabara hiyo inaunganisha mradi wa bandari ya Karema. Wamesema hayo kwa nyakati tofauti baada ya magari kukwama kutokana na ubovu wa barabara hiyo, huku meneja wa TANROADS mkoa wa Katavi Mhandisi Martin Mwakabende akizungumzia mikakati ya serikali ya kuifanyia matengenezo barabara hiyo na maelekezo zaidi yakitoka kwa mkuu wa mkoa huo Mwanamvua Mrindoko.
Ni nyingi nyingi, hasa kwa upande wa barabara, kwa sababu unaweza ukakuta unanunua samaki, unafika kwa muda ambao sio mwafaka, umechukua mkopo, haya unakuja hapa gari yako inakwama, si samaki wote wanaoza, huku unadaiwa mikopo, unafanyaje ili ulipe yale madeni?
Ina maana safari inakuwa na uzito mkubwa, hata kama una haraka unashindwa kufanikiwa jinsi unavyotarajia. Tunaomba msaada kwa namna yoyote ile iwezekanayo ili usafiri upite vizuri.
Kuhakikisha kwamba barabara inapitika katika kipindi chote cha mvua, lakini mara baada ya mvua kupungua na kuisha, tutafanya sasa matengenezo ambayo yataifanya barabara iwe imara zaidi.
Pamoja na changamoto tunazoziona za maji kukatisha barabarani na kama eneo hili namna ambavyo limeharibika, magari ya abiria yanakwama hapa, magari ya mizigo yanakwama hapa. Hizi hatua mnazoendelea kuzichukua, muendelee kuzichukua kuhakikisha barabara hii haijifungi.
Tuendelee na Kurasa. Viongozi wa serikali ya mtaa wa Mbezi Beach B Kinondoni mkoani Dar es Salaam wameahidi kufanyia kazi kwa kushirikiana kata na baadhi ya athari zilizojitokeza katika mitaa ya Mbezi Beach kufuatia mvua zilizonyesha na kusababisha baadhi ya madaraja pamoja na barabara kuharibika, huku maeneo mengine barabara yakisombwa na maji. Uamuzi wa viongozi hao wa kufanya ziara ya mguu kwa mguu mtaa kwa mtaa imekuja mara baada ya uharibifu wa miundombinu ya maji taka, mifumo ya maji safi kusombwa na maji, huku baadhi ya mitaro ya barabara ikizibwa kwa wingi na takataka, hali inayowafanya viongozi wa mtaa na mtendaji kufanya ziara pamoja ili kuja na majibu chanya kwa wananchi.
Sisi kama serikali tuwaambie wananchi tumepita kukagua maeneo hayo, kwa sababu pia sisi tuko katika maeneo hayo, changamoto tunazifahamu. Kwa hiyo tumepita kukagua maeneo hayo ambayo yameathirika kwa kiasi kikubwa na mvua. Kwa hiyo niwaambie wananchi kwamba sisi kama serikali tunaenda kulisimamia hilo na kuhakikisha ndani ya muda mfupi huu tutaenda kutatua kero hiyo ya barabara ambazo zimeathirika kwa kiasi kubwa.
Kwa hiyo pia kupitia ziara hii tumejifunza. Kwa hiyo vitu ambavyo tumeviona vinabidi viende pia taasisi mbalimbali tuwashirikishe na wenzetu ili tuweze kushirikiana. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti yuko vizuri, tunamshukuru na kamati yake. Amesema kuna sehemu zingine tutashirikisha jamii, jitihada za jamii, nguvu za wananchi, lakini kuna sehemu zingine ambazo zitakuwa tumeelemewa na bajeti, tutawaomba wenzetu wa TARURA, ingawa katika kila kata tuna barabara ambazo zitafanyiwa kulingana na bajeti, zitatengenezwa na TARURA.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Watu wenye ualbino mkoani Mbeya wameiomba serikali kuachana na mila potofu ambazo zinahatarisha maisha yao, ikiwemo imani ya watu wenye maambukizi ya virusi vya ukimwi kupona endapo watafanya mapenzi na watu wenye ualbino. Mwenyekiti wa chama cha watu wenye ualbino mkoa wa Mbeya, Mwalimu Cloud Mwakyoma, ametoa kauli hiyo kwenye mafunzo kuhusu maambukizi ya virusi vya ukimwi, uzazi wa mpango na masuala ya ujasiriamali kwa watu wenye ulemavu katika mkoa wa Mbeya.
Moja ya jambo ambalo limekuwa shida kwa sasa, jamii imekuwa ikiaminishwa kwamba ukifanya mapenzi na mtu mwenye ualbino umepona ukimwi. Vijana wetu na binti zetu wameangukia kwenye wimbi hili kwa jambo hilo. Mwisho wa siku wameachwa wakiwa na vitoto.
Tuwakusanye kama hospitali ili tuwe na nafasi moja ya kuwapa elimu kuhusiana na masuala ya afya, kwa mfano elimu ya afya ya uzazi na mambo ya uzazi wa mpango.
Serikali, hospitali ya mkoa, hospitali zingine waige mfano wa Mheshimiwa Mkurugenzi Mbwanji, hasa kwa upande wa walemavu, wasitutupe.
Jamii ya watu wenye ulemavu imekuwa ikidharaulika sana, na unakuta pia hata mambo wakati fulani ya uzazi wa mpango yamekuwa hayajafika vizuri sana kwa watu wenye ulemavu.
Tumekufungulia na kukufungia Kurasa kwa hayo machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tafadhali usikose kutazama Kurasa hapo kesho. Kwa niaba ya wale wote walioshiriki kukuandalia Kurasa, mimi ni Samson Charles nikikutakia Ijumaa Kuu njema. Endelea kutazama vipindi bomba na makini kutoka hapa East Africa Television.
Kurasa.